Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, mwanao pekee alidhihirika katika ubinadamu wetu, tunakuomba utujalie ili utu wetu wa ndani uumbwe upya kwa njia yake yeye tuliyemfahamu kwa nje kuwa sawa nasi, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Isaya. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hautavunjwa, wala utambi utokao moshi hautazima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatatimiza wala hatakata tamaa, hata atakapowekewa hukumu duniani. Na visiwa vitaingoja sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya watu na vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Bwana atawabariki watu wake kwa amani.
Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alirudi kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Neno la Bwana.
Ya leo basi inawezekana tukajiuliza maswali mengi hasa kuhusu ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa namna alivyobatizwa na kwa namna sisi tunavyochukulia ubatizo, kwamba labda Yesu Kristo yeye ni Mungu, hakuwa na dhambi ile ya asili, na basi ni kwa namna gani alibatizwa? Yapo mambo mengi tunayoweza kujiuliza, lakini basi kwa ufupi kabisa, ndugu zangu, ubatizo wa Kristo unahusisha utii kwa mapenzi ya Mungu na pia mshikamano wa wanadamu, na hivyo na ushiriki wa mateso ya kibinadamu, kama tunavyojua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alivyopenda ulimwengu, alivyowapenda binadamu, na hivyo hata akamtuma mwanawe wa pekee ili aje kutukomboa. Na huyo basi mwana huyo kwa kuja kwetu alikubali kuacha umungu wake, na hivyo katika kuacha umungu wake akachukua mwili wetu sisi binadamu, na hivyo akashiriki kama sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Na basi katika hayo, katika ubatizo wa Yesu Kristo alitaka kutuonyesha yale ambayo na sisi inabidi tufanye na kuyafuata, na pia alitaka ashiriki nasi sisi kama binadamu, ili kwa kushiriki nasi kama wadhambi, basi na sisi tupate kumuona, na katika kumuona huko nasi tuweze kuongoka kuyafuata yale ya kwake na hatimaye kuupata uzima wa milele. Lakini basi katika Dominika hii ya leo nisingependa tuangalie sana ni kwa sababu gani Yesu Kristo alibatizwa na kwa namna gani. Tusijikite sana katika ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wa Yesu Kristo ni kwa ajili yetu sisi. Na hivyo basi ningependa katika Dominika hii ya leo tutafakari hasa kuhusu ubatizo wetu sisi wenyewe. Ubatizo wetu katika sakramenti hii ya ubatizo tunayoipata, ambayo ni mlango kwa sakramenti nyingine. Kwa kawaida au mara nyingi inawezekana kuna hatuielewi au labda tunaielewa vibaya hii sakramenti ya ubatizo, na hatimaye kuichukulia kwamba basi ni sakramenti unayoipata ukiwa mtoto, na hatimaye baada ya hapo basi hakuna lingine lolote linaloendelea au linalofuata. Hapo tunakuwa tunakosea au tunakuwa hatuelewi kwamba ni sakramenti tu inayoondoa ile dhambi ya asili basi na kuishia hapo. Lakini sakramenti hii ya ubatizo ina mambo mengi zaidi inayotupatia sisi binadamu ambao tunabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilivyo na umuhimu katika kuondoa dhambi ya asili, basi ina umuhimu pia, ina umuhimu mwingi katika kuleta mambo mengine ndani ya maisha yetu. Na machache kati ya hayo mambo ambayo sakramenti ya ubatizo basi inatupatia sisi kama Wakristo, inatutambulisha na kutufanya upya katika Kristo. Kama tunavyojua, tunapobatizwa basi tunaingizwa rasmi kwenye jumuiya ya kanisa, tunafanywa wapya na tunakuwa hivyo washiriki, tunakuwa sehemu ya Kristo, tunakuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo hivyo tunatambulishwa sasa kwamba ni rasmi sisi ni viungo vya Kristo katika kubatizwa kwetu. Na hivyo basi kama sisi ni tunakuwa viungo vya Kristo, hivyo hivyo basi tunapata kazi au utume wa kuendeleza kazi ile ya Yesu Kristo yeye mwenyewe aliyeanzisha kwa kubatizwa kwetu. Basi na sisi tunashirikishwa kuiendeleza hiyo kazi ya ukombozi kwa ulimwengu mzima. Na hivyo basi kushiriki zile kazi zake tatu, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuzitimiza kazi hizo, basi sisi sote tunazidi kuendeleza ile kazi ya Yesu Kristo aliyotuachia, kazi ya ukombozi. Kwa namna sisi wenyewe tunavyoishi, tunavyomshuhudia huyu Kristo kwa watu wengine, basi tunazidi kuiendeleza hiyo kazi. Kwa namna jinsi tunavyoishi maisha yetu kwa ujasiri, maisha yetu ya Kikristo haya, tunazidi kuiendeleza hiyo kazi ya ukombozi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu kupitia kwake. So kwa kufanya kazi hiyo, kwanza Mungu yupo ndani yetu, na kwa kuwa yupo ndani yetu, basi yeye anakuwa anatenda badala yetu, na hivyo kazi yake inazidi kuendelea, tunazidi kuitimiza kazi yake ya wokovu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Lakini pia sakramenti hii ya ubatizo inatupatia zana au nyenzo ambazo zinatupatia uwezo wa kushiriki masakramenti na hivyo kuwa na nguvu ya kukamilisha utume huo ambao Yesu Kristo anatukabidhi sisi kwa kubatizwa kwetu. Kwa Kwa kupokea sakramenti hii tunapata neema hiyo, na ndio maana tunasema sakramenti basi ya ubatizo ni mlango wa sakramenti nyingine zozote. Kwa hiyo tunaposhiriki basi haya masakramenti yote haya, masakramenti mengine, tunakuwa na ile nguvu, tunakuwa na ile neema ya kuweza kuitenda na kuikamilisha kazi hii ya Kristo mkombozi wetu kwa maisha yetu ya hapa hapa duniani. Kwa hiyo basi ndiyo kazi hiyo ya sakramenti ya ubatizo inayotupatia. Kwa hiyo pamoja na kuondoa dhambi ya asili, lakini pia basi inatupatia vitu hivi, inatupatia neema hizi sisi kama Wakristo ambao tunabatizwa ndani ya kanisa. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukajitafakari muda mwingine juu ya maisha yetu, kwa sababu maisha yetu haya ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na basi zawadi ya maisha tunayopatiwa, tunaweza tukajitafakari toka utoto kuja ujana, utu uzima na hata uzee. Tunaweza tukajiuliza kwamba utoto wetu tuliutumiaje? Ujana wetu tuliutumiaje? Katika hali ya utu uzima wetu tumeutumia vipi? Je, tumeutumia vema kama inavyostahili au tumeuharibu na kuufuja na kuufanyia matumizi mabaya katika maisha haya? Tunapotafakari hivyo ndani ya maisha yetu, pia basi ni hivyo hivyo kwamba sakramenti ya ubatizo inatupatia maisha ya kiroho ndani yetu sisi. Tunapata maisha ya kiroho, na hayo maisha ya kiroho basi ndani yake tunapata neema ya kuwa na imani, tunapata kuwa wanachama wa kanisa, tunakuwa sehemu ya Kristo. Na hivyo kama tunakuwa sehemu ya Kristo, tunakuwa na nguvu ya kuamini, nguvu ya matumaini na nguvu ya kupenda kama Yesu Kristo mwenyewe alivyopenda. Na hivyo basi, kwa kuwa hivyo vitu vyote tunavipata, na kwa kuwa sisi sote hapa tumebatizwa, tujiulize basi vitu hivyo tumevitumiaje? Tumevitumia namna gani? Tumetumia kwa namna gani hii nguvu ya sakramenti ya ubatizo tunayoipata pale tunapobatizwa? Tumeitumia vema ipasavyo kama Yesu Kristo anavyotutaka, au tumeifuja, tumeiharibu, tumeifanyia matumizi mabaya na hatimaye kujitenga kabisa na upendo wa Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, hii neema tunayoipata katika sakramenti ya ubatizo tunaipata kweli kweli kupitia Roho Mtakatifu, lakini basi tunaweza tukaipoteza katika jinsi sisi tunavyokuwa. Kwa hivyo basi, baada ya ubatizo, kama kutakuwa hakuna majiundo, kama kutakuwa hakuna makuzi katika imani, basi tunaweza hii neema na nguvu na baraka tuipatayo katika sakramenti ya ubatizo inaweza ikapotea kabisa kwetu. Kwa hivyo basi, baada ya kubatizwa kunahitaji majiundo, kunahitaji makuzi katika imani, ili sakramenti hiyo basi izidi kutenda kazi ndani mwetu, nguvu ya sakramenti hiyo izidi kutenda kazi ndani mwetu. Na ndio maana basi tunashauriwa kwa namna yote, tunapowabatiza watoto tuwalee katika imani ile ile tuliyowabatiza, na hivyo wakuwe katika imani hiyo, ili basi hata kwa hapo baadaye waweze kumshuhudia Kristo. Lakini basi tusipokuwa makini katika kujiunda, katika kujikuza ndani ya imani hiyo ambayo tunaikiri pale tunapobatizwa, basi ndugu zangu, tunaweza kupoteza ufunguo wa kuelekea utakatifu. Kama kweli tusipokuwa na hayo, tunaweza kupoteza ufunguo wa kuelekea utakatifu, kwa sababu sakramenti hiyo ndiyo inayotufungulia huko kuelekea kwenye utakatifu. Lakini basi kama tusipokuwa na hayo, tusipokuwa makini katika hayo, tunaweza tukapoteza ufunguo huo kuelekea utakatifu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa yuko hapa duniani na tunafanya yote tuzidi kusubiria utakatifu, kila mmoja wetu. So ndilo lengo letu la mwisho hilo, na sakramenti ya ubatizo basi inatufungulia huko. Lakini pia huu muungano wetu tulionao sisi kama Wakristo tunaweza tukaupoteza kama kweli tusipokuwa makini katika kujiunda ndani ya imani ambayo tunayoiungama katika sakramenti ya ubatizo, kupoteza umoja wetu, kwa sababu Kila mmoja ana cheo, inaweza ikawa na status yake kwenye huko, na title mbalimbali. Tuko tofauti, huyu ana status fulani, huyu ana nafasi fulani, huyu ni wa aina fulani, huyu ni wa kabila fulani, huyu ni wa taifa fulani, huyu anatokea mahali fulani, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu mfupi, huyu mrefu. Tuko wa tofauti, lakini kitu kimoja common ambacho tulicho nacho ni hii sakramenti ya ubatizo, ambapo wote hao pamoja na utofauti wetu tunaunganishwa na sakramenti hiyo ya ubatizo, ambacho kila mmoja, haijalishi wewe uko na tofauti gani na mwenzako, lakini kitakachowaunganisha nyinyi ni sakramenti ya ubatizo ambayo inawafanya nyinyi wote sasa kuwa wana wa Mungu, inawafanya nyinyi wote kuwa wanajumuiya katika kanisa, pamoja na utofauti wenu huo mlionao, utofauti wetu huu tulionao. Lakini basi kama tukipoteza hii neema ya sakramenti ya ubatizo, tunaweza pia kupoteza muungano huu tulionao, kwamba pamoja na utofauti wetu tulionao, lakini sisi ni wamoja, sisi ni viungo vya Kristo. Hivyo basi kama tusipoishi kweli kiaminifu ahadi zetu za ubatizo, tutapoteza muungano huu na hatimaye kila mmoja sasa kujitenga, kila mmoja kujichukulia kwa ule utofauti wake, kuanza kumtawala na hatimaye kutengana kabisa, kwamba wewe ni mtu fulani, wewe ni fulani, wewe wa kabila fulani, wewe ni wa sehemu fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sasa ili tusiweze kupoteza hayo. Ni lazima kweli tufanye kazi, na lazima kweli tujiunde na kuhakikisha kweli tunaishi kweli vile viapo vya sakramenti yetu hii ya ubatizo ambayo tunayoipata, ili basi haya yote yaweze kuwa ndani mwetu na yaweze kutuongoza katika maisha haya, kijua kwamba sisi wote tunahitajika kuwa wamoja kama Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walivyo wamoja. Hivyo basi kwa kufanya hayo, na sisi inabidi tuige hayo kupitia haya mambo mbalimbali tunayoyapata, hizi neema mbalimbali tunazozipata ndani mwetu, ili ziweze kutuongoza katika haya. Basi ndugu zangu, hii Dominika ya leo nawaalika kila mmoja wetu azidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili basi awe na ujasiri, tena awe mwaminifu katika kuishi viapo vyake vya ubatizo. Hivyo kwa kufanya hivyo tuzidi kumshuhudia Yesu Kristo kweli kwa imani yetu, na kumshuhudia huko kutustahilishe sisi kuingia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye.
Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi
Kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake
hautakuwa na mwisho.
Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa
pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapenzi, tumuombe sasa Mungu aliyemtuma mwanaye akamshuhudia kwamba ndiye mpendwa wake, tukisema: Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Ulimshuhudia Kristo kuwa ndiye mkombozi wa dunia alipobatizwa mtoni Yordani. Uliwezeshe kanisa lako kumshuhudia mwanao ulimwenguni kwa njia ya mafundisho na matendo ya huruma kwa watu, ee Bwana.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Uwajalie wote waliobatizwa na kupata kipaimara kumshuhudia Kristo kwa matendo ya kila siku maishani mwao, ee Bwana.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Uwasaidie watu kupokea wito wako, wachumba wafunge ndoa na waliofarakana katika ndoa kupatana na kurudiana, ili wakushuhudie wewe kama Mungu wao, ee Bwana.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Utujalie sisi sote tuliobatizwa kukushuhudia kwa matendo na mwenendo wa maisha yetu, ee Bwana.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Uwasamehe marehemu waliotubatiza na uwaweke mahali pema huko mbinguni, ee Bwana.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Ee Mungu uliye na mapendo makubwa kwa sisi taifa lako, uyasikilize maombi yetu kwa njia ya mwanao mpendwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa sifa.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika sikukuu ya kujidhihirisha kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waamini wako yageuzwe kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuta dhambi za ulimwengu, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maximilian Kolbe msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuvifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakavyo mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Bwana, baada ya kushibishwa kwa kipawa chako kitakatifu, tunakuomba sana huruma yako, ili kwa kumsikiliza kikamilifu mwanao pekee tupate kweli kuitwa kuwa wanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi na mimi niwatakie sikukuu njema hii ya ubatizo wa Bwana. Kweli tunaporudi majumbani huko, tufanye kazi na bidii ya kweli kuhakikisha hizi ahadi zetu za ubatizo tunazishiriki vema ipasavyo. Pia asanteni sana wanakwaya kwa kuimba vizuri sana. Mkae mkijua kwamba mnapoimba vizuri.